Kutana na Mzee Kazungu Hamadi, mwanafunzi mkongwe zaidi kaunti ya Kilifi kutoka eneo bunge la Ganze. Akiwa na umri wa miaka 78, Hamadi ameamua kukata kiu ya elimu ambayo imekuwa ikimsumbua kwa siku ayami. Baada ya kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka jana na kupata alama 134, akaamua safari yake ya elimu haitaishia hapo.
Darasani nikaanza kusoma, na nikiendelea kusoma nikauliza, ikasemekana kwamba hata ukitaka kuingia form 1 inawezekana. Nikamwambia mke wangu, sasa utachukua majukumu, watoto wako shule na mimi pia nataka niende nianze. Na hivi sasa hapa Ganze Boys kuna mtoto mmoja yuko form 4 na yule mdogo yuko form 2. Na mimi sasa nimeanza form 1 na mimi ndio mwenye kutafuta pesa. Kwa hivyo sasa ombi langu ni kwamba Mungu anisaidie na asaidie wale wahisani ili kwamba mimi nisifukuzwe, watoto wangu wasifukuzwe, ili yule wa form 4 amalize, yule ambaye ataenda form 3 mwaka ujao amalize, mimi pia niendelee mpaka nifanye mtihani darasa la form 4 ili nimalize na mimi at least niwe sitakuwa kama vile nilivyo, kwa sababu nimejaribu, lakini kwa sababu ya kukosa elimu mambo mengi ni kwamba yameharibika. Nimeamua kusoma nimalize hicho kidato cha 4, na Mungu akinisaidia hata university nitafika.
Ni uamuzi ambao mwanzoni ulionekana kumkanganya yeye pamoja na mkewe, lakini wakaamua kushirikiana bega kwa bega, huku mkewe akijitwika jukumu la kuikimu familia.
Alikuwa hajui kusoma kabisa, lakini saa hii namuona anashika Biblia anasoma, hata vile vitabu vyake vya shule, vile vya Kizungu. Namuona ikifika jioni anasoma ananifundisha na mimi.
Na sasa yuko tayari kujiunga na wanafunzi wenzake katika shule ya upili ya wavulana ya Ganze. Hapa wanafunzi wenzake ni pamoja na wanawe wawili, mmoja akiwa katika kidato cha pili na mwingine akiwa kidato cha 4.
Nimejaribu kusaidia wazee, nina karibu wazee 6 tangu nimeamua kusoma, nao wamekubali, hata wameenda kujiunga na shule. Mmoja yuko hapa Vilwakwe, ameamua na yeye kwamba hivi nafikiri tamu hii ataanza kusoma. Alienda akafanya kila kitu, na ni mzee ambaye amejaribiwa kufukuzwa na mapanga kwamba ni mchawi, lakini ameamua kusoma na maisha yake sasa yanaanza. Hata kabla hajaanza kusoma ameanza kuonekana tofauti na vile watu wanamsukuma. Ni Mungu anisaidie nisome, hata nikienda university nijaribu kuisaidia serikali kwa ile hali ya kuzuia uporaji wa zile rasilimali za kusaidia wananchi.
It is a great challenge, but I'm glad that he's also getting education, because hakuwa amepata education kwa wazazi wake. That's why ameamua kujifundisha mwenyewe. Wazazi wengine nafaa pia wachukue jukumu kama lake vile alivyofanya. Pia kwa mzee na kuamua kurudi shule na wanafunzi si kitu rahisi. So wachukue hiyo mfano na pia wanaweza kuendelea mbele. Mimi chenye naweza msaidia, pengine kama kuna vile mwalimu anaweza kuja fundisha na kuna kitu hajaelewa, pia naweza mpitia na nikajua anaendelea vipi kwa darasa. Hicho ndio kitu chenye naweza fanya.
Walimu na hata serikali ya kaunti ya Kilifi wote wamejitolea kufanikisha ndoto ya Mzee Hamadi.
Ni mkuu wa idara ya humanities hapa shule. Ndio.
Tueleze mwalimu, mwanafunzi huyu kuingia shule pengine ni jambo la kawaida ama pengine lishawahi fanyika?
Ya serikali yetu ya kaunti ya Kilifi, na pia vile vile kusupport wale watoto wake ambao pia wako katika shule hii hii pia. Kuna kama mlivyosikia, kuna watoto wawili katika shule hii. Kwa hivyo kama serikali ya kaunti tutahakikisha kwamba watoto wale wanasoma.
Mzee Hamadi anasema mbali na kutimiza ndoto yake, pia amewashawishi wenzake kadhaa kuiga mfano wake.